Tazama,
Ringala.
toweni miungu zenyu katikati yenu, Mapambo ya vitu vya dunia,
Murusie ebifwanani kienywe akari wenywe. Malayi ka bindu bya sialo.
Mapambo ya vitu vya dunia, Kama kushuka nywele, kama kupaka kucha, kama kuweka earrings katika masikio, kama wanaume kuchoma nywele,
Malayi ka bindu bya sialo. Nga lwa khusuka khulwa khubakha madere, khulwa khura bitali mubirwi, khulwa bandu basatsa khusama liswiri,
kama wanawake kuvaa matrauza.
Nga lwa bandu bakhasi khufwala tsilongi.
Tazama mambo kama hayo.
Ringala makhuwa ngako.
Msiamini vitu vya dunia, Amini jina langu.
Mulasubira bindu bya sialo. Subira lira liange.
Kwa hivyo watu wakajua
Khulwako bandu nibamanya
sanamu, kuabudu sanamu wanaongelea wenye kuna majini,
khwinamira ebifwanani kiria balomalomera bandu bali na majini.
Lakini anazungumzia Israeli wawache kujipamba kidunia,
Khulwako alomalomera Israeli bare khwipamba bindu bya sialo.
Wajipambe rohoni Na wawe na nguvu za kiroho.
Befwale mumwoyo. Na babe nende mani ka mwoyo.
Haleluya!
Haleluya.
Ili wawe na nguvu za kiroho.
Khulwa babe nende mani umwoyo.
Akasema
Nabola,
mavazi inayobana,
mafwala kadira,
akasema muondoe,
nabola mumurusieyo,
maana hapo haitaleta utukufu wa Mungu.
Khubera awo sibularera bulafu bwa Nyasaye.
Tazama kanisa la leo,
Ringala libukana ne nyanga ino,
mavazi ya watu wanavaa wakienda kanisani.
Mefwala ka bandu bafwala nibatsia mabukana.
Kanisa limekuwa kama mahali pa mazoeo.
Libukana libere nga abundu kakhunarira.
Wachungaji wanaangalia sadaka na fungu la kumi,
Bayi baringala siana nende siana sia fungu la kumi.
Hawataki kulitunza kanisa na kumwogopa Mungu.
Sibenya khulinda libukana nende khumuria Nyasaye.
Wanafanya vitu visivyompendeza Kristo.
Bakhola bindu bilamuchamisia Kristo.
Akasema, ondoweni mavazi, mavazi ya kubana, mavazi ambayo itavutia mwanaume kuingia katika dhambi
Nabola, murusie mefwala, mefwala kakhunira, mafwala kalakera mundu musatsa khwingira mubwononi, Kose mundu mukhasi khwingira mubwononi.
au mwanamke kuingia kwenye dhambi. Yaani kanisa lile limeamua linataka uzima wa milele,
Khulwako libukana liamuwe khutsia mubulamu bwa tsinyanga tsiosi.
Hawaitaki dunia na hawajategemea dunia,
Sibenya sialo nibasubire sialo.
Maana wakimpata Yesu miujiza sawa wamepata.
Khubera nibamunyola Yesu malola kaba banyorere.
Kwa hivyo anatamani kanisa takatifu lile ambalo limesimama katika njia nzuri, lile ambalo limemuogopa,
Yekomba libukana lilafu, lilia liemere khunjira indayi, lilia limurire, libukana lisa ino
kanisa la kisasa lisilopenda.